Baba Mfalme, tunaja mbele zako wakati mwingine Mfalme, tunasifu jina lako. Tazama kipindi hiki ambaye Jehova tunaenda kuanzisha wakati wa sasa Baba, na maono ambaye tunahitaji Jehova, tutumie kama chombo, bali maarifa na nguvu zako kutuongoza Mfalme. Niko na hakika Mfalme utatutumia hadi tamati Mfalme, tutasifu jina lako. Kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Naam. Asante sana na karibu katika kipindi cha siku ya leo. Nikukaribishe, hujambo na karibu mahali popote ambapo upo unatazama kipindi cha Neno la Uzima Group. Hiki ni kipindi ambacho kwamba kinakujia kwako kupitia mtandao wa YouTube. Kuna mada nyeti na muhimu sana ambazo huwa tunazungumza, mada ambayo inakufaa sana wewe kama Mkristo, maana pale ukiangalia utaona title ama maandishi ambayo yamepevuka kabisa kuonyesha kwamba mdahalo na ni mazungumzo ya kijumla ambayo yanakuhusu wewe kama Mkristo. Kwa hivyo leo bila kupoteza muda, tuna mada ambayo tunaenda kuizungumzia. Mada yenyewe ni kwamba kuhusu madhabahu. Tunazungumzia kuhusu madhabahu. Tumesikia mambo mengi kuhusu madhabahu kwamba kuna katika Biblia kuna watu walijenga madhabahu na katika maisha ya sasa tunasikia pia katika ibada mbalimbali kwamba kuna kujenga madhabahu, kuna kuvunja madhabahu, kuna madhabahu ya kanisa, kuna madhabahu ya ukoo. Hivi kuna madhabahu ngapi? Na kuna nini kuhusu madhabahu? Mtu anatakiwa kujua nini kuhusu madhabahu? Kwa hivyo ndio mjadala mzima ambao tunaenda kushiriki kutokea sasa. Mimi naitwa Christopher Biteremo, ningependa tujitambulishe kwa haraka haraka kisha tuanze.
Mimi naitwa Daniel Kipkoech.
Naitwa Elias Korir.
Utaniita Pius Lochomoi.
Nami pia majina ni Emmanuel Kiptoo.
Naam, asante sana. Sijui tutaanzia upande gani? Bwana Reverend, tunaweza kuanza na wewe, acha nikuite Reverend. Tunaweza kuanza na wewe. Ni kipi ambacho unaweza ukasema kuhusu madhabahu? Madhabahu.
Nianze kwa kushukuru, wacha nianze kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa siha na uhai ambaye ametujalia siku ya leo na pia kutupatia nafasi nyingine kujadili hili swala muhimu ambalo pengine tutashare ile ambaye tunajua na yale Mungu ametujalia tuyajue. Nitaenda nitachanganya ndimi kama kawaida.
Hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida.
Yeah. So an altar, first of all, let us define or see what is this thing called altar. What I can say, altar most is a system or a place or a platform that it is engaged between the physical realm and the spiritual realm. Ni contact between the physical and the spirituality. Ukiangalia, I write something in Luke chapter 1 verse 10. There is someone, I don't know if you have a scripture, then ndo tuangalie Luke chapter 1 verse 10 ndo tuone ni nini haswa inamaanisha tukisema altar. Yeah.
Verse
Verse 1 to 10. Verse 1, Luke chapter 1 10.
10. Na mkutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Verse number 11 inasema akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Tasimamia tu hapo. So umeona kulikuwa na maombi ambayo ilifanywa na kulikuwa na madhabahu, na hiyo madhabahu kulikuwa na engagement kati ya malaika na huyu mwenye alikuwa anaomba. So it is something that it is between the physical realm and the spiritual realm.
So tunaweza tukasema kwamba ni kama jukwaa ambalo linakutanisha.
Yeah. Nakutanisha. That is why nilisema it is a system or a platform or it is a place where it is engaged.
Yes.
Now let us come and see maybe on how this altar function. This is where now we have to base our mind or tuelewe vizuri how these altars function in our life. First of all, I want to say when God created a human being, he placed a spirit in him. That is why you have heard a lot that people are saying that there is a soul in a man.
There is a spirit in a man. And this law that the God set, it is a law that God even respect it. For the spirit, hakuna spirit itawahi appear in a ground na imanipulate ama ifanye kazi. It's always passed through a man. Yes. That is why you find there is an unclean spirit, there is a clean spirit and all those things. It must pass through a man. That is why if God want to function, if God want to reach the people, so unaona atapitia wanadamu. Because if a man will permit that spirit to function in a territory or in a certain place or in his life, it will function. If a man will refuse, it will go. Are we getting?
Yeah.
So we have to see how the altars maybe work, inafanya kazi katika maisha ya mwanadamu. Many people assume, and maybe I can say many people, they are not understanding. You know, if you cannot, usipo deep in these things vizuri, utashangaa vitu ingine inatokea vibaya, vitu ingine inatokea mazuri, not knowing that there is an altar, there is an altar or there is a spirit that it is controlling these things. Yeah. Can someone assist? So maybe I'll stop there for my brothers to say something as we are going on.
Maybe ni kabla hutuja hand over nikuulize tu swali kwamba madhabahu inaweza kumaanisha kwamba it is inaunganisha physical na the spirit. Now ni kusema kwamba kuna pia madhabahu ambayo inaweza kuunganisha physical na mambo ambayo ni ya kishirikina na mambo ambayo ni ya kiabudu shetani, pia wana madhabahu vile.
Yeah. It is a spirit.
Okay.
Yeah, that is why we call it unclean spirit. And it must pass a man. That is why hakuna kitu kenye ita happen in this heart without a man be there.
Yes.
Have you seen even in many things? Maybe if you have seen unclean spirit venye inafanya kazi, you will find there is a man. So that is why there is a spirit in a man. These things cannot appear tu hivi hivi. It must pass through a man. So unaweza pata hii vitu ya kishirikina itapitia tu mwanadamu. That is why most of the time, if you have heard that there are certain people, if I can use these people of unclean spirit, kuna watu wengine wanaiakishia moto hiyo madhabahu. You can find and it come with condition. Unaweza pata mtu anaambiwa kaa a certain place for 8 days. Are you getting? It is something that it must be powered. Now we want to talk about part of the Christianity because this is where we are interested on it. Before I go there, maybe we can see types, the ways these spirits work, types yake. Altar, in terms of altaring, altar can be an institute, altar can be a man, altar can be a non-materials. This is can become ideas, thoughts that you are thinking can become an altar.
So lazima kwamba iwe ni kitu physical
Si lazima ikuwe physical. You heard that before something it's happened in a man's life, lazima i happen wapi? Kwa akili, in the ideas kenye ako naye. And if it is a bad ideas or a bad thoughts, it is called also an altar. Yeah.
Okay. I get.
So that is why you have seen many cases, people have gone ahead and maybe commit suicides, do a lot of things, do that and that, which it is bad thing. It is something that was first brainstormed in their minds. It's something that comes as ideas before it's happened in a physical. So you see that altar iliwekwa moto katika akili zao na mambo zingine. And in nowadays in our life, in this generation, altars mostly work through the non-material things.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. Wacha tuende kwa mchungaji, una jambo la kusema kuhusu madhabahu?
Asante sana Bwana Biteremo kwa nafasi hii ambayo mmeweza kunipa kwa wakati huu. Kwanza, jinsi ambavyo ndugu yangu amesema Pius, ni kwamba mengi amesema, na mi ningependa tu kuongeza kwamba kuhusu madhabahu kwamba kuna neno ambalo linasema kwamba kabla Gideoni ajaenda vitani alivunja kwanza madhabahu sababu zake. Wakati mwingine madhabahu labda zilijengwa kinyume na mapenzi yako. Labda kitambo nyumbani kwenu, labda kulikuwa Wakiabudu vitu ambazo haikuwa inastahili. Sasa unapokuwa umeokoka, ni bora kama Mkristo uvunje kwanza madhabahu zile sababu zako.
Okay.
Unajua madhabahu wakati mwingine labda kuna watu wajielewa madhabahu ni nini. Labda wakati mwingine ati unakuja kanisani na unasema kwamba unakuja kanisani na unakaa kanisani ukisema ati kwamba unachunga kama madhabahu, na huko nyumbani vitu bado wanafanya ni kwamba ni bado ni tofauti na ile ambayo iko kanisani. Labda hata nyumbani pale huwa kuna miti. Unajua kuna watu ambaye bado familia zao wanasema kuna miti ambaye labda babu alipanda. Na wanasema hiyo miti wasikate kwa sababu inachungwa familia.
Isikatwe.
Sasa hiyo ni kama kuabudu lile miti. Umeona? Sasa ni bora kama umeamua kufuata Mwenyezi Mungu, kuna madhabahu zingine inafaa kwanza ivunjwe. Wakati mwingine hata huwa wanasema kwamba nilitazama kuwa kuna hata baada ya mtu kukufa, wakati mwingine labda wanachukua kama maziwa wanaenda kumwagia karibu kwa kaburi. Mwana anamwagia, anasema analisha kule babu. Sasa like hiyo ni kama kuabudu vitu ambazo haistahili. Umeona? Sio ni kama kuinua madhabahu zingine ambayo haistahili. Sasa unapookoka ni bora kwanza kuvunja madhabahu. Madhabahu zile za ukina babu, kwa sababu hatujui. Tunavunja tu madhabahu zote tukiambia Mwenyezi Mungu tunaziondoa zile madhabahu za kale. Tunaanza madhabahu mpya. Labda kwa leo tu kwa sababu ya muda ni hayo ndio nimekuwa naye.
Asante.
Maybe nataka kuongeza something.
Alafu
Kenye umesema. How can you know that the altar is functioning in a person? You know, these things lazima tujiulize, utajuaje kuna altari ina function in a person? Kuna covenant ina work in a someone. Are we getting? So we, and this I can say, altar initiate and na ina make covenant, it activate the covenants in human beings. Are we getting?
Yeah.
So the moment we engage in altar, it will initiate, inaanzisha certain covenants in our life. For example, I can say, and I can use examples in our life that many people have seen. If you know there is something that is working bad or kuna altari mbaya, most likely we see by patterns. Either in a negative way or in a positive way. You find a certain family, there is a mysterious kind of disease. You cannot tell me that is a will of God. It is a pattern. You find a somebody in a own family is drunkenness. It is called a pattern. And it is an altar which is working.
Yes.
Are we getting?
Yeah.
We find a certain people, they have always bad luck. People used to call it bad luck. It is an altar. It is functioning. Are we getting?
Yeah.
And you find a certain people wako na hii good luck, they are prospering, there are good things in happen in their family. It is also an altar. Are we getting? And it is a covenant which it is powered. Are we getting? So you find a certain place there is a lot of poverty, then bad things. Those things we can see someone by what he's doing, by pattern the way life is. Are we getting?
Yeah.
For example, maybe you have come across, you advise someone to leave maybe mambo ya upombe, aache mambo ya this morality or these things, but you find this person going back again to these things. It is not called again, you see addiction, it is something, there is a spirit behind it. There is a pattern of these things.
Kuna mbegu ilipandwa.
That these the people, if you are not careful, the Bible says in John 10:10, the Satan came to steal, to destroy, and to kill. If you will not be careful, time will catch up with you. Itakumaliza. That is the fact thing. Yeah. So we have to see, to check, to say the pattern is working. We have to see the outcome, the fruits that is kenye inakuwa there hapo. Are we getting?
Yes.
We can know this altar is bad. We can know these things is bad. These things is good. And Pastor, you have umegusia kitu ya kuvunja madhabahu.
Kuvunja, yes.
Nataka nisisitize hii sana. Many Christian wanasema tumevunja madhabahu. Many Christian wanasema, or people are saying, oh, this and that. Kuvunja madhabahu is starting by repentance. If you will not repent, that dark side will always exist in you, will always exist in your life. So we start by repenting. And there is a process of repentance. There is a process of repentance. Maybe one day we'll tutaguzia hiyo.
Yes.
After you have repented, you engage the blood of Christ. After understanding this blood will do what in your life. You know, many people are shouting blood of Christ without them understanding what is this.
Are we getting?
They are bounding.
You are just saying because people are saying. Until you understand this thing better. Therefore, we start by repentance. We go by engaging the blood. Then the third one is sacrifice. And when we talk about the sacrifice, people are thinking of money or all those things. Money is the least thing that God wants in your life. That is what I can say. We can read from Romans, book of Romans 12 verse 1. We listen what the God wants. Hiyo ni nini tukisema about the sacrifice. Yeah, because you cannot break the altar without following this protocol. It is very rare. Let's listen what the Bible heard from the Bible.
Romans 12 verse 1 inasema,
Yes.
basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Thank you. Nataka nikuulize, wakati Moses alikuwa anauliza Waisraeli, kama you belong to God, come this side. If you belong to other thing, go this side, this the other side. And the earth open and swallow them. You know, in this world, we cannot cheat. Hawezi sema, oh yeah, I don't like Satan and you don't follow God. You belong to Satan automatically. It's what you don't love God, it's automatically you love the Satan.
If you don't love God, automatic.
You cannot say, I'm lukewarm. There is nothing called lukewarm in these things. You are either warm or cool. Yes. So to break this altar, you must give the sacrifice of your body. And the Bible, when it's talk about the sacrifice of the body, it talk about the flesh. Are you listening? The flesh. There are certain things in your life must die for this sacrifice to be accepted by God. There are many things that must die. You cannot say you serve God and you are carrying a demonic things in your life. It doesn't happen that way. So when the Bible says that the best sacrifice that wants you is your own life. Are you getting?
Yeah.
So hakuna jinsi shetani atatumika or bad altar it will happen in your life when you have give your life to who? To Christ. And these things nimekuambia, you cannot be cool or you cannot be lukewarm. You either be part of God or you cannot say, I'm not sure, I'm 50-50. No, no, automatically you belong to other side.
Maybe because of time, naongeze kitu.
So, and the last one maybe to rebuild, to kujenga another altar when it comes to those things. Maybe I have that to share with you today. Yeah.
Thank you. Emmanuel?
Asante sana Mr. Biteremo kwa wakati huu ambao umenijalia tena. Tuseme moja mbili kuhusu madhabahu. Na hivyo basi venye nimesikia kutoka kwa wazungumzaji wangu wa kwanza, wakasema kuna aina za madhabahu, kuna jinsi ya kuvunja madhabahu, kuna jinsi ambayo ama kuna aina ya madhabahu ambayo inafaa ndani ya maisha ya mwanadamu. Na hivyo basi tukiendelea hata hapo mbele, unasikia mwanadamu ako katika njia ya utatu, na utatu the same spirit is within inside there. Kuna nafsi, kuna roho na kuna mwili. Nao roho ndio inaendana na mambo ya kimadhabahu. Madhabahu inategemea ni mtu ameweka mawazo yake katika njia ipi. Umeweka mawazo yako katika madhabahu, vitu vya kidunia, ambayo kuna kitu ukifanya hata vitu hata hao witchcraft, we call them the witchcraft, ama hao watu wa wachawi wa kufanya uchawi. Unajua mtu hata yule mtu mkimwendea kama ni mganga wa uchawi, lazima ako na madhabahu yake, na hiyo madhabahu yake ni uaminifu ya roho yake. Ameamini ya kwamba kitu fulani itafanyika kupitia kile kitu utafanya. Ako na nyoka pale, ameweka jifu ya kitu fulani, ameongeza nini, maziwa kidogo. Hiyo ni madhabahu ambayo amejenga. Na hivyo basi tukiongelea madhabahu inayofaa ndani ya maisha ya mwanadamu ni madhabahu ya Kikristo, madhabahu ya kanisa. Na madhabahu ya kanisa inategemea ina.
Inachungwa vipi? Ama yule mwamini ama mwanadamu ameipokea madhabahu hii ipi? Ni vile ndugu yangu alisema ya kwamba tunapoamini katika madhabahu ya kanisa ni ya kwamba tumeshika neno la Mungu, tumeikubali damu ya Yesu ya kwamba ilituokoa. Na hivyo basi madhabahu hii tunapoamini, unajua madhabahu sio kitu tu tunaamka leo na kusema ah, hii ni madhabahu. Hapana, ni kitu ambayo umeweka mawazo yako yote pale, ni kitu ambayo umeweka umeiamini kwa nafsi yako yote. Ndio maana tunapokubali ya kwamba hakika madhabahu ya kanisa iko ndani yetu, ndio maana tunaona Kristo. Na hivyo basi labda ni hayo tu nimekuwa nayo kwa leo. Labda mara na nyingine tena tutaongelea umuhimu wa madhabahu, umuhimu ya madhabahu ya aina gani. Kuna unajua kama madhabahu ya kishetani ama kimapepo, hiyo naye ni madhabahu ya kuharibu tu, kama vile ndugu yangu alisema ni kuua. Na haya, kuna madhabahu ambayo community fulani wameamini. Unapofanya kama mtu anaapishwa, unasikia wanafanya vitu vyao ya kiwazee, unasikia oh, wazee wanakaa mahali fulani wanafanya hii. Hiyo ni madhabahu ambayo wanajenga ndani ya maisha ya mtu. So labda mara nyingine tena tutakuja kuzungumzia madhabahu ya kanisa, umuhimu ya kupokea madhabahu iliyo safi na madhabahu iliyo na matokeo bora, sio ile matokeo ya kuharibu mtu, sio ile matokeo ya kufuatanisha ugonjwa kwa familia fulani, sio madhabahu ya unasikia kuna kifo ambayo imefuata familia fulani sana. Yeah. So kwa leo Biteremo nimekuwa na hayo. Asante sana.
Naam, asante sana Bwana Emmanuel. Sijui ndugu yangu kama una jambo la kuongezea. Naam, mchungaji, kuna jambo? Asante sana. Basi kwa sababu ya muda tutafikia pale. Tumezungumza kuhusu mambo mengi sana kuhusu madhabahu, kujenga madhabahu, kuna kuvunja madhabahu na madhabahu kiujumla inahusu kitu gani katika maisha ya mwanadamu? Madhabahu yanakuhusu wapi ama yanakusaidia nini ama yanakujengea nini katika maisha yako kama mwanadamu ama kama Mkristo? Madhabahu yanamaanisha nini katika maisha yako? Hatujaishia hapa. Katika comment section hapa chini kuna mahali pale, kama una jambo, una swali, una maoni, mapendekezo pale unaweza ukadondosha pale, itakuwa ni muhimu zaidi. Kumalizia ni kwamba hiki ni kipindi cha Neno la Uzima ambacho kinakujia mara kwa mara kupitia kwenye mtandao huu wa YouTube. Kama bado hujasubscribe, basi nafasi ni yako. Hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi ni wewe tu kubonyeza pale. Usisahau kushare, lakini pia ni muhimu kulike. Nitarudia, katika comment section ni sehemu yako mtazamaji. Ukiwa una swali, maoni, mapendekezo kuhusu kipindi chetu, labda ungependa kuchangia kitu, basi hapo ndio sehemu yako. Hakikisha kwamba unaandika chochote ambacho unahisi kwamba kitatufaa zaidi mimi pamoja na wewe katika kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, nikushukuru na kwaheri kwa sasa. Mchungaji Reverend, tufungie kwa maombi.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli, tunakuja mbele zako kwa wakati kama huu, tunasema ni asante Jehova, asante kwa kipindi hiki ambayo umetujalia Jehova. Tumejadili yale ambayo umeweka ndani yetu Jehova. Tunapotawanyika mahali hapa Jehova, wacha na damu yako na roho yako ikae na sisi. Tumetawanyika kimwili, lakini kiroho tuko pamoja. Ututangulie na utubariki na baraka za Ibrahimu. Naomba haya yote, naomba nikiamini.
Amen.